Habari jijini Arusha wakiwa wamekutana kwa lengo la kumsikiliza Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola akizungumzia masuala mbalimbali ya kiusalama. Waziri Lugola amesema kumekuwa na tabia ya baadhi ya watu kutumia mitandao ya kijamii kuichafua nchi, jambo ambalo ameliagiza jeshi la polisi na mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kuwabaini watu hao.
Nimeelekeza jeshi la polisi kwamba kuanzia sasa na kuendelea washirikiane na TCRA na vyombo vingine kuhakikisha kwamba yeyote anayemtukana rais, yeyote anayetoa maneno ya uchochezi, iwe ni kwenye mablogu, iwe ni kwenye magrupu yanaitwa, iwe ni kwenye simu, kwenye ujumbe mfupi, iwe ni kwenye aina yoyote ya mawasiliano, wasakwe mahali popote walipo.
Pia amesema kuna baadhi ya watu wanaotumia fursa ya kukaa nje ya nchi kwa lengo la kuichafua nchi, huku akimtaka mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu na dereva wake kurejea nchini kutoa maelezo kuhusu tukio lililowapata Septemba 17 mwaka 2017. Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola yupo mkoani Arusha akiendelea na ziara yake ya kikazi ya kutembelea wilaya za mkoa huo. Sechela Kongola, TBC1, Arusha.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ametoa muda wa siku 5 kwa shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO jijini Dar es Salaam kutembelea maeneo yote yenye hitilafu ya umeme katika jiji la Dar es Salaam na kuyatafutia ufumbuzi wa haraka, la sivyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Dr. Kalemani ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati akikagua kituo cha kupoza umeme cha Kurasini na kusisitiza kuwa hakuna mgao wa umeme kwa sababu maeneo yote yenye miundombinu ya umeme kukosa huduma ya umeme. Tupate taarifa zaidi.
Mahitaji ya sasa Kigamboni?
Sasa Kigamboni.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani akikagua mitambo katika kituo cha kupoza umeme Kurasini jijini Dar es Salaam ambacho pindi kitakapokamilika kitahudumia wananchi wapatao 14,000 wa wilaya ya Kigamboni. Katika ziara hiyo, mbali na kuzungumzia mradi huo ambao umegharimu dola milioni 6.5 za Marekani, suala la kukatika kwa umeme katika siku za hivi karibuni katika jiji la Dar es Salaam likaibuliwa, na ndipo Waziri Kalemani akatoa maelekezo kwa uongozi wa shirika la umeme mkoa wa Dar es Salaam.
Fanya survey ndani ya siku 5 kwenye jiji la Dar es Salaam. Pita Mbezi, pita Tabata, pita Ubungo. Na kwa sababu mna simu zetu, kama baada ya siku 5 jambo inajirudia kwenye maeneo hayo, nipigieni simu. Tutachukua hatua. Kwa sababu hatuna mgao wa umeme. Umeme tunao leo, tuna ziada megawatt 268 leo. Kwa hiyo hatuna sababu ya wananchi kukosa umeme maeneo ambayo kuna miundombinu ya umeme. Lakini kama kuna hitilafu mnafanya matengenezo, endeleeni kutoa taarifa in advance. Sasa nikija tarehe 10 umeme haujawaka, wewe mzee chukua nafasi nyingine.
Akizungumzia kukerwa kwa kuchelewa kukamilika kwa mradi huo uliotakiwa kukamilika tarehe 27 mwezi huu, Waziri Kalemani ameagiza mradi huo kukamilika mwezi ujao.
Tunataka mradi ukamilike tarehe 10 mwezi Machi, nimesema saa 7 kamili mchana uwe mradi umekamilika, na wananchi wa Kigamboni waendelee kupata umeme. Kero za Kigamboni zimetuchosha. Na mheshimiwa mbunge nitamwalika wa Kigamboni Ndugulile siku hiyo tarehe 10 kwenda kuwawashia wananchi wa Kigamboni umeme.
Naye meneja wa miradi wa shirika la umeme nchini TANESCO Steven Manda ameahidi kukamilisha mradi huo mapema ili kuondoa kero ya umeme inayowakabili wananchi wa Kigamboni.
Kuweka nyaya zile Tutatekeleza agizo na kuhakikisha kwamba tunatatua kero ya wananchi wa Kigamboni, kwa sababu kero kwetu kwanza ni kero kubwa sana. Hatupaswi kuwa na mteja analalamika. Kwa hiyo tunachofanya kuanzia leo hii tunaanza kulifanyia kazi na kuhakikisha kwamba ifikapo, sisi hatulengi tarehe 10, kabla ya tarehe 10 kwamba hilo tatizo tumelitatua.
Mradi wa kituo cha kupoza umeme cha Kurasini ni miongoni mwa miradi mitano jijini Dar es Salaam, ikiwemo vituo vya Ubungo, Kipawa, Gongo la Mboto na Mbagala ambavyo vimeshakamilika, vyote vikiwa chini ya mradi wa kuboresha na ukarabati mitambo ya umeme TADEP katika mikoa ya Dar es Salaam, Kilimanjaro na Arusha. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Bakari Msuya, TBC.